Jambo mtazamaji wa Kenrelbis Updates, mimi najulikana kama Balozi Mwambire na unatazama Kenrelbis Updates, na siku zote tunakwambia tunakupatia exclusive, balanced and fresh content. Tunaelewa ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya nchi, ni mambo ambayo yanafanyika nje ya nchi. Sisi hapa tunakupatia exclusively. Na leo niko na mwanangu, niko na jamaa ambaye tumetafutana sana, tupige naye story, atuelezee maisha yake yalianzia wapi mpaka penye amefikia sasa hivi, industry inampelekaje. Niko na jamaa anajulikana kama Tony Sharma, ni mtu ambaye labda kwa masikio yako sio mara ya kwanza kumsikia na kwa sasa utamuona pia. Mambo vipi bro?
Fresh fresh kaka.
Uko freshi?
Niko fresh kabisa, nashukuru Mungu.
Hatupatani bro.
Bana kutafutana ndugu yangu.
Nairobi imekuwa kubwa.
Busy busy. Nairobi kubwa. Mara watu huku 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 tunatafutana.
Eh bwana, au sio?
Lakini tunashukuru Mungu leo tumepatana.
Au sio?
Ah, niko fresh, nashukuru tu Mungu kwa kunipea uhai pia naendelea tu sawa.
Freshi kabisa, uko poa lakini. Au sio?
Mm.
Industry ikoje lakini sasa hivi?
Industry iko poa, tunang'ang'ana tuna mambo na acting na comedy pia kidogo. Lakini bado unajua ni kung'ang'ana tu. Na nilikuwa na story ndio maana nimekutafuta kabisa.
Au sio?
So mi mwenyewe najulikana kama Tony Sharma na kwa hii industry nimefanya mambo na comedy, acting na haijakuwa rahisi, haijakuwa rahisi.
Yeah. Mm.
Nikianza kabisa labda shule pia kusoma ilikuwa ngumu, mambo na fees ikakuwa ngumu, ikabidi tu tuseme ni sare nini, vitu kaa hizo.
Mm.
So nikaenda kung'ang'ana maisha huko side za Kajiado ambapo nilikuwa pia sio poa juu kuna time nilipata shida kidogo. Kuna time moto ilitokea ikachoma nyumba yangu na mitambo nini
Da, ulipokuwa Kajiado sasa.
Kajiado. Sasa ilibidi hadi nihame sasa nikuje nijaribu tena huku maisha ya usanii. Mambo ilichoma kila kitu, unajua sasa nilikuwa nishajikakamua. Ile time nilikuwa bado niko na kazi kidogo, bado corona kuingia.
Ah.
Nikakuwa na kazi nikajikakamua kununua labda simu mzuri ya kufanya vitu hizo nini ndogo ndogo na hata ka laptop tu kiasi. Lakini sasa nilienda kazi, so sijui ilikuwa ni mambo na stima labda, kachoma nyumba kila kitu, kila kitu, kila kitu kabisa. Ilinirudisha nyuma, ilinirudisha nyuma. Alafu apart from that pia nilikuwa mimi, unajua sasa ile hali ya kutafuta, nilipatana na mama, mama wa kwangu bana, unajua sasa nilikuwa nisha settle kimaisha.
Eh bwana eh.
Lakini hiyo moto ilinirudisha nyuma manake ilichoma kila kitu nini. Alafu ilipata kama mama alienda kutembeleana. So hakuna kitu ingeokolea, ingeweza like hakuna venye tungepata kuokolea chochote yani. So ndio nilikuja nikatafuta tena nikaanza tafuta maisha huku. Ndio imekuwa ngumu bado sija stable nini, kazi ngumu, kupata ni ngumu. Sasa ni ile tu bado tunapiga tu hizi short clips hizi ya kung'ang'ana kila time.
Mm.
Na pia tukisikia mahali kuna audition tunakimbia pale tunapeleka vitu zetu pale yani mdogo mdogo.
Au sio? Mm. Ah, hebu turudi nyuma kidogo. Umesema masomo yalikuwa shida nini? Hebu nielezee, yani ilikuwa shida kivipi? Ilikuwa school fee hakuna ama vipi, wazazi walikuwa hawawezi ama ilikuwa aje?
Yeah, so far ni school fees ilikuwa shida.
Mhm.
Na but siwezi sema ni maparo cause kuna venye pia walikuwa support vitu zingine ambavyo sasa mimi nilikuwa yani hakuna option juu buda alikuwa kipato kidogo. Alafu mama pia bado wakati huo hakuwa na kazi. Unaona? So ilikuwa ngumu, so ile baba alikuwa anapata kidogo anarushia mama ya watu wengine. Unajua pia niko na watu, tuko na watoto wengine.
Mm.
So support tu hivyo pole pole. Nilijaribu hata kuapply hizi zingine zinakuanga inaitwangwa bursary. Kidogo inakuja kidogo haikuji, so unakuta unafuzu, unafukuzwa hivyo, so shule inakuwa pending.
Basi. Mm.
Saa zingine unaenda, saa zingine hauko. Ikakuwa ngumu hata kumaliza.
Sasa ukaachia kiwango gani?
Niliacha kidato cha nne. Lakini bado unajua masomo haishangi.
Ah, ungesukuma mwanangu, ulimaliza ama uliachia?
Sasa ile siku unajua sasa ilikuwa mwanzo wa kidato cha nne. Sasa ilikuwa maisha imefika mwisho ndugu yangu.
Ah,
Hakuna option hadi nikaongea na mwalimu mtu wangu.
ungevumilia mwanangu ukasema da.
Sasa kuna ile hata mwalimu alikwambia, "Hey, hata hii kuvumilia hii." Na yenyewe mwalimu akwambia hata yeye amevumilia. Juu hata yeye anapewa pressure. Nilijaribu kila mahali hata na familia wengine na ikakuwa.
Tuseme ulikuwa hujalipa fee kama form.
Ilikuwa sasa by the time nilikuwa naingia 4 ya 2 na 3 sikuwa nimelipa.
Do.
Inakuwa ngumu. Sasa mwalimu akasema we. Sasa mwalimu akasema itakuwa ngumu.
Deni ikakuwa takriban kama ngapi?
Then ikakuwa ngumu akasema ah, hii ilikuwa kitu elfu 55K.
Kama pesa ngapi hivi? Five.
Na unajua by your time 55K mwalimu anasema tu wewe ni kama unataka kuniharibia shule. Sasa ikakuwa ngumu.
Miaka gani kwani?
Ilikuwa 2016 hapo.
Ah, ah.
2016 hapo yani.
Oh, na sasa hivi vile ambavyo uko na familia, kuna ni mtoto ama ni mama peke yake?
Nilikuwa na mtoto Maisha imekuwa ngumu ndugu yangu, niko na mtoto hapo hivyo. So unajua pia ni ile mtu akisha mwanga kuwa na familia. Alafu mimi ni yule mtu ambaye ati sitaki eti nikisha kuwa na mama ama nikiwa nimeamua kuwa na familia, ati sasa maisha ni ngumu nawaachilia. Ni ile tunang'ang'ana tu, niko na mtoto ambaye sasa ako na miaka 2. So tunasukuma sukuma tu maisha. Siwezi sema ilikuwa ni bahati mbaya, lakini ilikuwa nisha, unajua ile time sasa kulikuwa na kazi mtu wangu. Before corona ikuje, nilikuwa na kazi tu ile inaweza ni maintain.
Ulikuwa piga job gani?
Mimi ni chef.
Ah.
Ah, mimi ni chef kabisa. Nilikuwa nafanya side za Kajiado. Na nilikuwa napata pesa ile, siwezi sema nzuri, siwezi sema mbaya, lakini ilikuwa inanilipia manini, mabill.
Au sio?
Yeah.
Sasa
So from then kazi ilienda ikapotea, hata mahali tulikuwa tunafanya. Sasa unashindwa mwenyewe alikuwa na kazi, yeye mwenyewe alihamisha hapo biashara. Maanake sasa ilikuja kwa chini. Sijui ni kuhamisha ama alifuka kabisa juu vitu zake alitoka nazo. Sasa by then tangu hiyo time pia nimepata, nilijaribu kutafuta tu kwingine. So hiyo time pia mtu kuandikwa ni ngumu.
yeah.
Inakuwa ngumu sana.
Sasa nyumba ilichomeka kabla hujaacha kazi ama ilichomeka baada ya kazi?
Ilikuwa sasa ndio sasa ikuwe mbaya, nyumba inachomeka, alafu hiyo wiki ndio job inaisha. Walai. Ilichomeka kila kitu, like hakuna kitu leo niliokoa. Like hata saa hii manzee hata ni kuanza from zero yani.
Kitu cha kwanza kilikupiga kwenye akili nyumba imemalizika kuchomeka ilikuwa nini?
Yani unajua kwanza kitu ya kwanza nyumba kuchomeka kwa mtu tu yeyote ni jambo la kushtua. Yani inashtua. Lakini sasa kitu ilinikula akili sana ni hiyo mambo nilikuwa nimeshaanza kujikakamua kununua labda hizo mitambo za kazi pale kupiga mdogo mdogo. Kapata zote zime yaani hakuna hata huwezi jua ni gani hii ni nini nini nini.
Jivu yani.
Jivu yani zote. Kakuwa yani nililia yani machozi. Sijailia yani hivyo lakini iliniuma. Juu unakuta vitu ambavyo wewe umestrugglia kununua. Unajua kupata simu kama smartphone. Unajua siku hizi smartphone inatusaidia kama wasanii pia kama bado hatuwezi pata hiyo mitambo ingine. Unakuta ili. Alafu sijui ilikuwa ni nini juu nilikuwa pia na kabambe. Hata siwezi sema hata bado niko tu nayo hapa nasukuma nayo. So nilikuwa na hiyo siku niliacha hiyo home ikichaji.
Uliacha smartphone ukatoka na kabambe.
Nikatoka na kabambe. Ile tu yani unajua tu hata huwezi jua nini yani. Nikaenda na juu unajua pia nikiwa job shughuli kwa simu mdosi hakuwa anataka. So hiyo ya kabambe labda nilikuwa naweka line yenye inatumika sana. Ndio niende tu nayo job. Kurudi.
Unakumbuka events za hiyo siku? Labda ukiamka asubuhi, labda kulikuwa na signs zinakuonyesha leo siku nzuri.
Yani ile kitu naweza sema asubuhi hiyo niliamka tu kama kawaida, lakini siku mvua ilinyesha asubuhi. Sasa sijui niseme mvua nini juu. Sielewi. Sielewi juu sikuona tatizo lolote hata asubuhi, niliamka tu poa.
Kaendelea siku yako fresh.
Nikafika job tu hata time naingianga tu sikuona tatizo lolote, hata boss alikuwa tu sawa. Lakini sasa mida ya saa 7 ilikuwa tu jua ina, alafu unajua Kajiado ni jua.
Jua
Alafu unajua sasa nina stima pate we ilikuwa noma. Ilikuwa noma. So
sasa ukapigiwa simu ama ilikuwaje sasa ndio ukataarifiwa?
mimi unajua sasa mimi nilipigiwa, mwenye alinipigia pia kuniambia nini mbaya, lakini aliniambia wewe fika fika sai sai. Nikashangaa da kazi nyingine imetokea nini? Unajua hiyo time pia
Pakitokea pametokea.
labda unaweza kuwa kazi na ingine inatokea mzuri.
Yeah.
So una sasa mimi venye ameniambia hata hajaniambia nini, nikakimbia. Nguvu iliniishia venye nilitoka, nilifika tu kwa gate. Yani nilichoka tu kila mahali.
Na ilikuwa ni ploti ama ilikuwa ni nyumba za aina gani?
Ilikuwa ni ploti lakini si ile unajua zile za mabati zile.
Yeah. So yako pekee ndio ikachomeka kama zilichomeka nyingi?
But kulikuwa zilikuwa na mbili. I think mali sasa moto I think huko ndio ilitokea.
Ah.
Alafu kuna vile kulikuwa zimejengwa like mlango mbili, yani nyumba mbili. Alafu hivyo sehemu yani ziko tofauti tofauti. So kuna jirani yangu hapa ndio anajua like alimess up na stima kitu kama hiyo. So hata yeye vitu zake zili
Jamaa wakazima moto wakati yako ndio imechomeka sasa.
so unajua yani hao wana struggle kweli, lakini huku sasa unajua pia nimefunga mlango.
Oh.
Sasa alafu unajua pia wazima moto wanafikaga wakati kila kitu chaisha. Yaani wanafika hivi mpaka unauliza umekuja kazi gani?
Ah. Type of comedy ambayo unafanya ni gani?
Hiyo ilikuwa.
Ni maisha yako ama ni
Mimi nafanya hii mimi nafanya kila kitu, nafanya stand up comedy, nafanya pia hizi acting tu pia. Mi naweza act ki comic nikuwe tu like comic tu, nikuwe comic. Alafu pia stand up. Mi naweza sema nafanya every type of comedy. Yeah.
ah.
Passion yako ilianzia lini?
Manze nikiwa primary.
Aha.
Nikiwa primary, unajua mimi sasa nilikuwa shule. Wanafunzi walimu walikuwa wananiambia siko serious. Juu unakuta hata kwa class mwalimu anauliza kitu, nimeijibu lakini mimi naona niko sawa, lakini watu wanapasua. Yaani nashangaa sasa kuna hata walimu, kuna ma classmates walikuwa wananiambia, "Hey bro, wewe uko sawa. Manze, I wish you all the best. Wewe siku moja hata ukigrow tu naenda jaribu Churchill Show na uonekane kwa TV." So unajua by that time ukiambiwa TV, mtu wangu, TV yenyewe hata kuona kwa mtu yani ulikuwa na hama hama kwenda kuona kwa TV, like unaenda kwa jirani hivyo.
Eh, ni hatari. Ni kweli.
So nilikuwa naona niko na kipaji. But siku take serious by that time. Juu mimi nilikuwa naona tu niko tu sawa.
Alafu sasa ikaanzia lini ndo ukaamua, ah, acha nianze nikuwe serious?
Sasa kuingia kwa high school, nikaona hii kitu kwani nimetoka prime, nilikuwa fikiri hao ni watoto tu wana ile. Kufika high school pia nikaona ai, hadi walimu wanafurahia. Walimu wanafurahia tu hata nikiongea nini. Hadi saa zingine napewa nafasi ya inaitwa nini ile ya prefects like kwa shule.
Ah.
Bila hata ku apply.
Natoa.
Like napewa na yenye inanifaa yani. Juu wanajua huyu ni anachangamka, ni mcheshi, hivyo hivyo tu.
Sasa ulikuwa unapewa gani za dining hall?
Zaidi ya hizo sasa. Sijui umepataje huko, unajua alikuwa anajua huyu ako taratibu, like ina flow tu.
Au sio? Eh bana, sasa peak yako ilifikia lini? Yaani mpaka tumekuona kwa mitandao ya kijamii, jamaa anapiga picha na watu wakali wakali, anatembea na watu wakali wakali.
Watu wanali hapa nje, unajua watu wananiambia kuna hii lugha ya mtu anatumia tu umeomoka. Lakini bado ni ile tu kustruggle pia.
Yeah.
Mimi nasemanga mimi wacha ni struggle to my level best. Hata kama nilipata hiyo nini, hizo nilipata kurudi nyuma. Let me go ahead, like let me push. So nafanyanga natafuta wasanii wale wamesha, like let me say wameshakuwa kwa screen sana.
Yeah.
Napiga nao shughuli 1 2. Napiga nao picha baada ya kazi pia. Ndio watu waone na move pia, unajua. So hivyo tu ndivyo I think watu wanaona huyu jamaa.
Kijana anasonga songa.
Lakini kipaji nina kipaji juu so far pia hizi nini za extras nimepiga sana.
Au sio?
Zile kidogo kidogo.
Umezungumzia kuhusu stand up comedy.
Yeah.
Joke gani ushaisema mahali hivi stand up ukajisikia we enyewe leo nimeua we mwenyewe tu, hata kama watu hawakucheka sana, lakini ukasema, ah, leo nimeua?
Leo nimeua.
Eh.
Unajua kuna time nilikuwa show fulani. Sasa nilimake joke tu fulani nikasema hii nitapiga stand up. So kuna ile design mahoma hawkers hawa wanatembeanga labda na njugu.
Yeah.
Unakuta mtu pale kwa mat. Unajua sasa ile hawkers anakuja na kuuzia njugu ile. Alafu unakuta sasa huyu mwenye alikuwa anauza alimpea punch. Kumbe jamaa ana change. Sasa jamaa kukosa change akamwambia nishikie hii njugu yangu nikutafutie che. Sasa jamaa unajua sasa njugu stock yote hata ifiki 200. Unaelewa?
Oh, hiyo scenario ni kali.
Sasa jamaa akaenda na 500 akamwachia njugu.
Akamwachia njugu yote.
Lakini jamaa, ah, vipi? Hadi gari inaondoka bado hajarudi. Sasa unajua tu pia wanawake wa nyumbani, sasa jamaa ilibidi aende na njugu. Sasa ile anafika home mama anamuuliza, "Ah, vipi kwani leo mlilipwa na njugu nini?"
Da, hiyo kali kikweli.
Nilipiga hiyo kali, watu walifurahia.
Ah, hiyo ni kali sana. Kwa hiyo jamaa akabeba njugu akaenda nayo.
Akabeba njugu yani sasa mtu anashindwa, ai, mke anashindwa, ai, juu hana pesa. Unajua sasa kiwango, unajua kiwango ya mtu wa kawaida, mtu labda analipwa 500 kwa siku.
Yeah.
Sasa na ndio hiyo hiyo ndio alipea mtu wa njugu. Unajua sasa jamaa pia amechoka hata kurusha kamoja kamoja kakisonga.
Akienda kejani. Eh, kali sana.
Sasa shika, shika stock ni kuja na change.
Eh.
Sasa hapo sikuelewa jamaa alianza biashara ya njugu ilikuwa nini?
Sasa hiyo ni based on a true story ama ili come up tu kwenye akili yako?
Like nilikaa siku moja akasema ai juu okay, unajua sasa vitu zingine una create kulingana venye pia unaonanga vitu like unaona ama hawkers, maisha ya watu wenye iko, unakuta mtu ame struggle from asubuhi mpaka jioni amelipwa 500, hivyo hivyo.
Yeah, situations.
So na mahawkers pia wanatafuta kivyao tu. So unajua pia hawkers pia wanatafuta tu zaidi pia labda. Sasa nikasema ai, sasa nilijaribu ku create tu nikasema ai, na inaweza kuwa ukweli ya
Hiyo mimi hata naona ishaifanyikia mtu. Nashuku ishafanyikia mtu. Kama imekufanyikia, comment. Na sio njugu peke yake, kuna watu pia wanaweza kupatia kitu kingine na
Kuna kingine tu naende tu hivyo nashangaa vipi.
kali sana. Na ushawahi fika mahali hivi ukatoa joke ukafeel ni kali, lakini hakuna mtu amecheka?
Kuna mingi sana.
Walai.
Unajua sasa hii stand up ya wanasemanga ni ngumu. Juu stand up unaweza pata ulieka jokes na hujui kama place mnaenda kuipigia kazi ni ya wazee. Unaweza weka jokes za vijana.
Alafu uende pale ukifika unapiga kazi wamekuangalia hivi. Umetoa ya kwanza, alafu inabidi utoe ile ya mwisho ulikuwa umeweka backup ndugu yangu. Bado wamekausha tu.
Unafanya nini sasa ukifika mahali kama?
Sasa si inabidi sasa unajua sasa ikifika hiyo kiwango kama wewe ni mtu creative, unajaribu kitu utachongoa nao wazee.
Oh.
Like ubring kitu yenye inaweza to attach. Juu obvious unajua sasa kama ni wazee wamekaa pale over oh, no, sorry, not 30, 50 kuendelea wamekaa hapo kwanza hata hao ndio VIPs wamekaa hapo mbele. Na unajua pia unajua kazi ya stand up ile motisha ikupee ni watu wacheke.
Yeah.
So unakuta ukikausha ya pili ya tatu ya mwisho wakaushe, sasa inabidi hata kuwachongoa wachongoe tu labda.
Mama unamchekesha bado ama alishazoea joke zako mpaka huyu jamaa kawaida tu?
Mama wa kwangu ni pia naweza sema ni supportive juu nikiwa yani tukikutana kwa simu alikuwa anacheka, nikikutana anacheka, lakini ilikuwa mazoea. Sasa alishazoea.
Sasa hacheki tena.
Sasa yeye acheki hata sisi naona tu ni kama kawaida. Sikizi hadi jokes nikimake labda mimi mwenyewe najichekelea. Yaani unajua ukishakaa na mtu anakuzoea.
Yeah.
Hata ile like hata kitu uko karibu kusema anajua unataka kusema nini. So ashakuzoea. So mi kwa sahii but ni supportive pia.
Anakupiga support mbaya, lakini kwa kucheka cheki.
Anapiga support nika unajua saa zingine lakini kuna zingine pia haiwezi vumilia inakuja ikiwa
Mmekaa miaka ngapi sasa hivi?
Na mama sasa from 2018. Yeah, from 2018 mpaka sasa hivi.
2018 mpaka sasa. Familia yake wanajua, familia yako wanajua.
Ah, wanajua sasa sisi pia vijana. By the way, mimi ni mtu ambaye sana si kama unajua si watu wengine wanasemaga unakuwa tu na dem. But mimi nilishafika kwao, tukaongea na watu wa kwao au wanajua wetu.
Yeah.
Unaona? Hivyo hivyo. Hiyo hiyo tu like wanajua.
Wanajua, yaani ni legit.
Si ati kama we stay like ile legit, wanasemaga legit.
Ama yako ni ngamwae.
Ah, zi.
Yako ni legit.
Yangu legit.
Au sio? Sasa tuseme kama Afrika hapa ama tuanze tayari na Kenya. Mtu ambaye anakuinspire katika comedy. So stand up, so ni yani anything.
Katika comedy. Ah, yani anything. Niseme tu Afrika mzima. Naweza sema okay, kwa wacha nianze na stand up. Naanza na mtu anaitwa Smart Joker. Jamaa ni mtu wa kitambo, si unajua unaelewa.
Yeah.
Ni mtu mimi huyu jamaa ni my mentor. Na pia tumechapa naye kazi pia. Ni mtu hata ukikutana naye anakupea motisha, anakuinspire vitu kama hizo. So ni mtu mi amenimentor by the way. Hiyo ni kwa stand up. Like na si ati yeye peke yake. Naweza wataja tu a few. Kuna Adis Jojo, kuna comedian Odiero, sijui kama unamfahamu. Hao watu wengi wengi tu Okal pia.
Okay.
But sasa yule mwenye naamini sasa mwenye hata alinikalisha siku moja akaniambia, "Shaman, ukitaka ku make it in life, just be you na focus na kitu unafanya." Huyo ni Smart Joker. Yeah, alinijenga tu.
Au sio?
Ni rafiki yangu sana hata tunaongeanga.
Big up Smart Joker man.
Yeah, manze big up manze Smart Joker manze. Yaani ananitanga uncle.
Eh.
Yani tunaitana hivyo uncle.
Ah.
Like ni arifu tu. Na wengine tu wote bila kusahau tunaongea na kina Mulamwah na ni wengi wengi tu hata wengine labda siwezi kumbuka.
Haya tu. Ulimpelekea Mulamwah diapers?
Sasa unajua Mulamwah pia kupatikana kwake ngumu. Kuna siku nimempigia by the way. Nilikuwa ni kama alikuwa kwa kelele. Nilikuwa nataka kumwambia, "Vipi ndugu, situpatane hata nikupe diaper pamoja tu."
Au mpelekee sukari bana.
Hata sukari tu. Hapa kupata unajua pia kupata Mama Keila ni ngumu.
Nasema ulimtangulia katika ulingo wa uzazi.
Ah, kitambo. Mimi nataka kuambia karibu ndugu kwa hili ni ya uzazi. Karibu sana.
Au sio? Vitu vingi sana vinafanyika hapa ndani ya Afrika, ndani ya Kenya. So watu wanafanya comedy alafu wengine wanasema ah, comedy zao zimekuwa kiki siku hizi.
Yeah. Yeah.
Nini wewe kama Shaman, comedy unairate vipi hapa Kenya?
Yeah. Kimimi ama overall? Oh, kimimi.
Kiwewe yani una rate aje comedy in Kenya? Mapokezi yake.
Mapokezi yake. Like mimi venye naweza sema comedy hapa Kenya ni labda sijui nitasema vibaya lakini ni ujinga mwingi na kuaga. Like unajua pia wale sisi okay, comedy ni ujinga. Like uweke ujinga ikue kitu kama comedy yenye watu wacheke. Unajua pia watu wanapendanga hizi vitu funny funny hizi ndogo ndogo tu.
Yeah.
So mimi naweza sema Kenya comedy ni legit. Like ni kitu like sijui nisemaje but comedy mimi naichukulia ni kitu kama for example sasa ni maybe niseme kimimi comedy mi inanijenga.
Like nikisema kunijenga sisemi kihela.
Kihela ile.
But ni ile ni kitu ambayo yani unafanya unafurahia.
Au sio? Bwana. Na unaweza kubaliana na kauli kwamba kunaye president wa comedy in Africa right now?
Okay, kama hivyo nimeona imekuwaga hivyo, lakini mimi siaminingi hivyo. Kuna watu ambao wana vipaji hapa nje. Na ni yule tu hajaifikia kwenye kiwango, lakini for now tutakubali tu.
Au sio?
Mimi siwezi kataa ati nani ama nimtaje nini, like Eriko ni president tu.
Mtaje kama unamtaja. Au sio?
Tunaweza ni kama tu sasa tumekubali Uhuru ni president.
Eriko pia ni president.
Rais, yeye pia ni president wa comedy. Yaani kakataa sasa mimi nani?
Nini kinachokufanya uamini kwamba Eriko ni president wa comedy?
Unajua kujituma. Kujituma venye Eriko amejituma. Ingawaje kuna zingine pia watu wanasemanga hii kidogo noma, lakini ni kujituma, yani ku make like unajua ukiwa umeanzisha kitu usirudi nyuma. Endeleza mbele. So nimeona Eriko ni mtu like arudingi nyuma. Anapiga step by step like akiendelea.
Au sio?
So unajua pia mtu akifanyanga kitu mfululizo like akimaintain, kuna wale hawawezi penda pia na kuna wale pia watakusupport.
Au sio?
But mimi napenda kazi ya Eriko juu ni mtu halalishi nini vitu kaa hizo. Ni kweli anachekesha. Mimi siwezi kataa Eriko achekesha. Anachekesha hata pale akienda Tanzania anauanga show, akienda abroad anauanga show. Ni hivyo tu. So mimi siwezi sema ati nini, but ni kujituma tu.
Au sio? Kuna jamaa kaniambia bana, hebu mweke Eric Omondi na Churchill. Nani afaa awe president? Ushaona, nikaona jamaa mtatanishi, lakini ni swali.
Hapo sasa mimi naweza sema bado Eriko mbele juu unajua sasa Churchill ni mzae. Churchill ni mzae ambaye sasa siku hizi hata jokes ni labda anatoa za wazee wazee kiasi. Unajua yani Eriko ni kijana bado. Si unaelewa? Alafu Churchill pia ni mzae. Pia yeye ni mcheshi lakini sasa kiwango yake. But tukilinganisha mimi bado naenda na Eriko.
Bado unatembea tu na Eriko.
Bado natembea na Eriko.
Au sio? Bwana, kwa mashabiki zako sasa hivi utaambia nini?
Mashabiki wangu ambao sasa wanitazama, manzee mimi nashukuru sana kwa support na pia nawashukuru sana hao watu wamekuwa supportive like kufika pale YouTube wana subscribe, kushare vitu zangu, labda kunishukuru pia kwa kazi nafanya. Manzee kuna tu wale tu na naweza washukuru tu sana manzee, wamekuwa supportive na muendelee tu hivyo hivyo. Unaona? Na mimi manzee kitu yenye mnaweza nifanyia yenye inaweza ni make happy, account yangu mcheze tu nazo manzee, YouTube waende pale wa subscribe, wa share pia, nitawashukuru sana. Hiyo ndio support kubwa sana yenye msanii anaweza fanyiwa. Hiyo kusubscribe na kushare kazi yake.
Au sio?
Unaelewa? Na mimi nashukuru sana wale wachache wamefanya hivyo ama hata wengi ambao watafanya, na request tu mfanye hivyo manzee, alafu nitashukuru.
Kijana mhumble, unataka kulia bro.
Zii sikulia. Yaani unajua by the way unafaa kuomba, si kudemand mtu.
Ukiwaomba.
Juu kusaidiwa kusubscribe huja watumia bundles.
Yeah.
Yeah. So ni kuomba mtu. Na mimi hiyo ndio ombi, hata kama naweza toa machozi bana, jo mniokolee tu kwenda kusubscribe. Manze alafu
No, inakuwa emotional.
bana jo unajua
Unakumbuka nini? Ni nini ambacho kinakuingia kwenye akili ukiongea maneno kama haya?
Unajua vitu kaa hizo maybe si tunakuanga na mimi mwenyewe nakuanga labda nakuanga na kitu labda inaniambianga hii siku moja usanii itakujenga. Lakini hizi nijenga tu kwa kukaa, kwa kusupport kazi yangu, kwa kila kitu like kujaribu tu kunisupport kila mahali. Ndio niweze hata kubuy tena vitu zingine ambavyo nilipoteza. Kama hivyo nini simu, laptop. Juu sahii hata unajua kuupload kazi yangu watu wanasema saa zingine mtu tu ananipigianga. Vipi YouTube yako kidogo inanyamaza, mbona huongei?
Lala.
Lakini hawajui tatizo ninalo. Sina simu vizuri yenye naweza rekodi ni inaitwaje kuedit alafu nitume. So inakuwa ngumu.
Bwana.
Na pia pale hii siwezi sema ati oh mtu ati labda uniokolee but kwa hiari ya mtu tu. Pia mtu akijitokelezea tu aseme hey, Tony Sharma uko na kazi poa. Tunaweza fanya hivi na hivi. Maanake mimi sidanganyi, sasa hii ni katululu tu natumia. Inaitwa katululu. Ndio hii haka.
Katulu sijui.
Ndio haka. Sasa unajua nina best yangu ndio hii hapa. Saa zingine unajua pia mtu akipiganga inabidi ufanye hivi uone nani anapiga yani.
Da. Ni
So nina best yangu saa zingine unaona nikikakaa kidogo best yangu unajua pia huwezi kuwa unasumbua mtu.
yeah.
Naenda kwake napiga kazi na yake tu. Naambia bro, mimi sitakupea pressure. Wewe ukinieditia tu ama ukiwa free nipe simu tu nijieditie. Ni best yangu sana ananisaidia pia.
Nipandishe. Au sio? Bwana. Na ungependa kusema nini kuhusu career yako kwa mashabiki zako?
Utawa promise nini?
Mimi kwa mashabiki wangu, by the way, naweza promise tu kitu moja mkiwa mshani support. Like mimi nitawa make happy in the next, labda mimi nasemanga in the next, hata nilikuwa naambia mtu hivyo ati 5 years to come, ananiambia "Eh, hiyo ni mingi, nitakuwa na platform genje, platform ngori sana, mbaya sana, nitakuwa sasa nishaji maintain, nishajenga nini na ni kwa support tu yao."
Au sio?
Nilikuwa na hiyo na promise hiyo ndio kitu niko nayo kwa akili, like kila time naamka nasema hii lazima ni make it.
Au sio?
Lazima nijenge platform na ni kwa bidii tu, hakuna kazi ingine, ni bidii.
Eh bwana, anasema hakuna mambo mengine, mambo ni bidii, bidii ya kufanya kazi, bidii ya wewe mtazamaji kusubscribe pale kwenye channel yake Tony Sharman kila mahali, sio?
Yeah, Tony Sharman kila mahali, FB,
Kila mahali, Facebook, sijui Instagram, sijui ndo YouTube, yani everywhere ukimtafuta kwa Tony Sharman utampata.
Instagram. So labda ni kidogo kidogo kuna venye IG nilijaribu kucreate wakaniongezea tu mwisho, so sijui kama kuna one Tony Sharman 2.
Mimi yeah. Oh, Sharman, Tony Sharman 2.
Hiyo ni IG Tony Sharman 2. Alafu Facebook ni Tony Sharman, Twitter Tony Sharman, alafu YouTube pia kwa hiyo sasa account ya Kajiado niliongeza 034 mwisho. Because Tony Sharman pia ni wengi pale YouTube. So niliweka Tony Sharman 034.
YouTube.
Hiyo ni account ambayo nimeng'ang'ana kimaisha.
Au sio?
Nikaamua wacha ni represent pia kiasi. So Tony Sharman 034. Hiyo ni YouTube. Mfike pale manze, mnipige support. Tashukuru sana manze.
Support muhimu sana, support ya wewe mtazamaji wa Kenrelbis Updates, ukienda ukisubscribe, ukienda ukifollow pale, ucheki kazi zake. Kazi zake lazima zitakuwa ni safi, maanake si unajua tena mimi nikikwambia nimeketi na mtu, nimeketi na babu kubwa, ujue lazima mambo ni motema. Fine, thank you. Mimi najulikana kama Balozi Mwambire, nyuma ya kamera najulikana kama Tabitha. Anakupatia picha safi safi na video kalikali, alafu nimesign out.